Baba wetu utupendaye, tunakushukuru kwa baraka na wema wako. Tunakushukuru kwa kutuongoza kwa umbali huu. Tunakushukuru kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu na tegemeo letu kwa hali zote. Kwa mkono wako Bwana umetuongoza, na kwa nguvu zako na uwezo wako tumeweza kupata kufika katika umbali huu. Jina lako litukuzwe. Tumekutegemea na kutumainia siku zote za maisha yetu, tukijua kwamba kwako Bwana tu salama tukiwa mikononi mwako. Utulinde na utuongoze. Katika siku za hapa awali umekuwa ngome yetu, na hata katika siku zetu za usoni tunakutegemea kwamba Bwana utaongoza mapito yetu, na wewe ndiye mahala ambapo tumejenga msingi imara, na maisha yetu Bwana yakifichwa kwako tunajua kwamba yako salama salimini. Utubariki katika siku ya leo unaponena nasi, na Baba wetu, tumaini tulio nalo kutokana na neno lako ambalo ni faraja na tena tumaini la nyakati hizi, lituelekeze katika mtazamo wa uzima wa milele. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mpendwa, ningependa kukualika katika somo la siku ya leo. Haswa ningependa nikujulishe kwamba Mungu amekuwa mwema katika maisha yetu. Ametulinda, ametuongoza, na katika nyakati zote tumeona mkono wa Mwenyezi Mungu. Bila shaka jinsi ambavyo aliongoza watakatifu wa hapa awali, mababa wa imani ambao walisimamia imani katika mapito na safari yao ya imani, hivyo ndivyo anavyotuongoza hata katika kipindi cha sasa. Pendo lake Mwenyezi Mungu alijabadilika, chapo kwamba kuna mabadiliko ya mapito yetu na nyakati ambazo tunazoishi. Mwenyezi Mungu ni imara katika pendo lake kwamba yeye habadiliki. Mwandishi wa kitabu cha Waibrania anasema Mungu wetu katika pendo lake ni yule jana, leo na hata milele. Na kwa sababu hiyo mambo na majira yanaweza kubadilika, lakini msimamo wake na uchaguzi wake kwa kutupenda haubadiliki. Na siku ya leo ningependa nikualike kwa wazo la pekee sana katika maisha yetu linalozungumzia jinsi Mungu anavyotuunda katika hali ya maisha yetu. Na ningependa kualika katika kitabu cha Warumi sura ya 8 fungu la 28 na kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya kwanza na lile fungu lake la 3 hadi la 4. Naomba ukaweze kuchukua taswira ya maisha yako. Hebu chunguza, rusha picha ya maisha yako ya hapa awali. Kuna hali ambayo umeipitia katika maisha, na katika kupata taswira hiyo ya maisha yako, ukiangalia katika maisha yako na picha zote ambazo zinazokuja katika maisha yako, utaona kuna picha zingine ambazo unaweza kuona zina picha kubwa na kuna zingine ambazo ni ndogo. Picha hizo zote za maisha yako zinaashiria mapito ya maisha yako ambayo yameyapitia. Kwa zile picha kubwa ambazo unazoziona katika maisha yako ni experience kubwa za maisha yako. Hata zile ndogo pia zina experience fulani katika maisha yako. Najua watu wengi wameweka kumbukumbu za mambo ambayo wameyapitia katika maisha katika vitabu vya picha zao za maisha, na mara tu wanapopata nafasi wanaenda na kuangalia na kusimulia yale ambao wameyapitia katika maisha. Na katika simulizi zao kuna mambo ambayo walioyapitia mazuri, na kuna kipindi ambacho wamepitia mambo ambayo si mazuri katika maisha yao. Kuna nyakati za huzuni na vile vile kuna nyakati za furaha katika maisha yao. Zote hizi Mapito haya ambayo tumeyapitia yameashiria kuonyesha mkono wa Bwana ambao umekuwa ukituongoza katika hali ya maisha yetu, na kwa kila nyakati na hali Bwana amekuwa pamoja nasi. Kuna kipindi cha ugonjwa, kuna kipindi cha afya, kuna kipindi cha ufanisi. Iweze kuwa ni ufanisi katika maendeleo ya kielimu, ufanisi katika maendeleo ya hali ya maisha, ufanisi katika maendeleo ya kijamii, ufanisi hata katika mahala pa kazi, ufanisi katika kila nyanja ya maisha yako ambayo umepokea. Ni picha hizo zote ende kawa umezinakili katika kumbukumbu za maisha yako. Na siku ya leo ningependa kukualika kwamba katika maisha hayo na mapito haya ambayo umeyapitia, ningependa niseme kwamba unapoweza kurusha picha ya maisha yako, unaona mambo ambayo unaweza kuyasimulia kwamba kuna mambo ya mafanikio na vile vile kuna kipindi ambacho ni kipindi cha uhapa ama kipindi cha kukutana na mambo magumu katika maisha yako. Mambo haya yote yamekuwepo katika maisha yetu yakichochea na kujenga msimamo wa imani yetu. Katika kila jambo Mungu amekuwa pamoja nasi. Nyakati za uchungu na huzuni, Mungu amekuwa pamoja nasi. Nyakati za kifo cha wandani katika maisha ya familia, Mungu amekuwa pamoja nasi. Nyakati za kutofaulu ama jambo fulani limeenda mrama, ni Mungu amekuwa pamoja nasi. Nyakati ambazo uliweza kudhihakiwa na kudhulumiwa kwa njia moja au nyingine, ni Mungu amekuwa pamoja nasi. Nyakati ambazo ulikuwa umeingilia katika kipindi cha kuingilia mambo ambayo yaliweza kushusha heshima yako katika msimamo wa kijamii, Mungu alikuwa pamoja nawe. Ende kawa wewe ni mzazi uliye na watoto ambao uliwalea kwa matarajio makubwa katika maisha yako kwamba wafanikiwe, labda wengine wakaingilia masuala ya mihadarati na kuweza kuingilia mambo ya ulevi, mambo ya kutofaulu katika maisha yako. Wengine walikuwa na jozi la kuendeleza maisha yao, wakaanguka katika sehemu moja katika maisha, ende kawa walianguka kwa mitihani ya maisha haya. Ningependa kusema kwamba hata katika hali hiyo Mungu amekuwa pamoja nasi. Wengine ende kawa mmepitia changamoto kwamba mlikuwa na matarajio ya kufanikiwa katika ndoa, mkiwa mnatazamia kwamba Bwana atawabariki katika ndoa zenu, awabariki na watoto. Wengine bado hawajapata kusikia kilio cha watoto katika familia zao. Ningependa niseme mpendwa, kwamba Mungu bado angali yu pamoja nasi. Hata hivyo, wengine mnaweza kuwa mmepitia kipindi kigumu sana katika maisha yenu cha ugonjwa ama cha kuweza kukataliwa. Wengine ende kawa mlipaguliwa katika hali ya maisha, hata wengine mkawa mmeingia katika mambo fulani ambayo yaliwanasa sana. Ningependa niseme kwamba katika mambo yote hayo ambayo inawezekana umeyapitia, Mungu amekuwa pamoja nasi kwa hali zote. Ningependa niseme kwamba si kwamba mambo mabaya ni Mungu ambaye alianzisha katika maisha yetu, lakini hata hivyo angependa kwamba niseme kwamba kuyaruhusu kwamba yakafanyika katika maisha yetu ni kwa sababu ya manufaa ya sisi. Mambo mawili ambayo yanajibuka kutokana na hali ambayo tunayopitia katika maisha. Na mambo hayo ningependa nikujulishe kwamba chochote ambacho umepitia, hali yoyote ambayo umeipitia ya maisha, iende kawa kwa mazuri ama kwa mabaya, experience hii ambayo umepitia katika maisha yote, Mungu anafanya kazi njema kutokana na mambo hayo. Na ndio maana mambo mawili ambayo ni ya muhimu ambayo Mungu angependa Yaweze kunakiliwa katika mioyo yetu kwamba katika experiences zozote zile ambazo tunapitia katika maisha, kuna mambo mawili ambayo ni ya msingi sana yanayotukuza katika msimamo wetu wa imani. Jambo la kwanza, katika experiences ambayo tunaopitia, Mungu angependa kutukuza katika maisha yetu ya kiroho, kufananishwa na pendo lake Yesu Kristo. Na jambo la pili, Mungu angependa kwamba kutokana na experience ambayo tunapitia katika maisha, kutuunda kwa kusudi njema ambalo alilonalo kwetu katika maisha haya na hata katika maisha ya baadaye. Kwa hivyo hakuna jambo ambalo tunalopitia katika maisha kwamba jambo hilo ni ya hasara, kwamba mambo yote ambayo tunayopitia ni kwamba Mungu anaendelea kutuunda kwa kusudi lake. Kimombo wanasema kwamba Mungu anatushape, God is shaping us in our spiritual journey. Na jambo la pili, God is really shaping us in his unique purpose that he has for us. Mambo mawili haya, kwamba jambo la kwanza anatuunda katika maisha yetu ya kiroho sawia na kutufananisha naye Yesu Kristo. Na pili, Mungu anatuunda kwa ajili ya kusudi njema alilonalo katika maisha yetu. Ningependa niseme kwamba hakuna experience yoyote ile ambayo tunayopitia katika maisha, iwe mbaya, iwe nzuri, iwe ya uchungu, iwe ya furaha, iwe ni yenye imekusudiwa ama ni ya kiajali, iwe ni jambo ambalo mtu amelitenda kwetu ama ni kwa makosa yetu ama sisi wenyewe tumelitenda. Jambo yote ambayo tunayopitia, ningependa nikujulishe mpendo kwamba Bwana anafanya jambo kubwa na tena jipya katika maisha yako ambalo linakuelekeza katika hatua mbili za maisha, kwamba jambo la kwanza kukukuza katika maisha yako ya kiroho, na jambo la pili kukuunda katika kusudi lake la kukuumba wewe uweze kuitanishwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika kitabu kile cha Warumi sura ya 8 fungu la 28, Mwenyezi Mungu anasema kwamba katika mambo yote haya Bwana hufanya mema kwa wale ambao wampendao, kwamba Bwana hutenda mema kwa wale wote wampendao. Najua Mungu ndiye alitupenda kwanza, na kwa sababu hiyo tukaitikia wema wake Mwenyezi Mungu kwa sababu la pendo alilo nalo katika maisha yetu. Na kwa hivyo kwa mambo yote yanatendeka kwa uzuri kwa wale ambao wanaompenda Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nasema kwamba hakuna jambo ambalo tunalolipitia kwamba hakuna uzuri wa Mwenyezi Mungu mnaodilika. Hata katika kipindi hiki makanisa yamefungwa, maisha ni kana kwamba haisongi katika hali ya kawaida. Ningependa nikualike, nikujulishe moyo wako kwamba hata katika kipindi kama cha sasa kuna jambo ambalo Bwana analolifanya yako iwapo utaweka mtazamo wako sawa sawa na kusudi la Mwenyezi Mungu. Ningependa nikuambie kwamba usikaruhusu jambo ama experience ambayo tunapitia kwa sasa ikawalemaze akili zako kufikiria kwamba kipindi ambacho tunafikiria hamna faida katika maisha yetu ya kiroho. Nataka nikujulishe kwamba kwa mambo mabaya na kwa mambo mema kuna faida kubwa ambayo tunaojifundisha kutokana na yale ambayo tunapitia na njia ambayo Mungu anatukuelekeza. Haimaanishi kwamba ni Mungu ameanzisha jambo hilo, lakini kwamba kiasi ambayo ameruhusu mambo haya kufanyika, kuna uzuri utadilika katika maisha yetu. Na kwa sababu hiyo Biblia ambalo ni kusudi la Mwenyezi Mungu inatuhakikishia kwamba mambo yote ambayo tunayoyapitia, ya experiences za maisha yetu, hata yale makosa ambayo tumeyafanya kiujinga ama kipumbavu, hata yale maamuzi ambayo tumeyafanya yasionekana kwamba yana maelekezi, jambo lolote ambalo tumelifanya, nimesema hata katika makosa yale ambayo tumeyafanya, maamuzi yale ambayo tumeyafanya, yale ambayo mafanikio tumeyoyapata, mahala ambapo hatukuweza kufaulu katika maisha yetu, Iwepo ni katika sehemu yetu ya kisomo, ama katika sehemu yetu ya kikazi, ama katika sehemu yetu ya mahusiano, ama mahala ambapo kwa wale ambao wengine wamepoteza hata katika ajira. Iende kawa kuna mmoja anayenisikiza hata katika maisha yake ya kifamilia, iende kawa uliweza kupata taraka katika maisha yako ya kifamilia, na pia katika ugonjwa. Katika kipindi ya sasa watu wengi wanapitia hali ngumu ya magonjwa, ikiwemo ugonjwa wa saratani na magonjwa mengine. Hende kawa katika hali ya kiuchumi kumezoroteka katika mfuko, kwamba hamna kitu ya kushikilia katika sehemu ya kiuchumi. Ningependa niseme kwamba katika mambo haya yote Bwana anafanya kazi pamoja nasi, anafanya kazi njema. Hata katika hali ya dhambi, ningependa niseme kwamba kusudi la Bwana litasimama hatimaye tunapoendelea kumtegemea. Na ndio maana nasema kusudi la Mwenyezi Mungu linafanyika katika maisha yetu. Kila wakati anafanya kazi na maisha yetu. Iwapo ni jambo ambalo unaolipitia lililo mbaya, mwandishi mmoja ambaye anaitwa Rick Warren anasema iwapo umepitia jambo mbaya ama ni jambo ambalo limeharibika, hamna ujumbe wowote ambao unaweza kukili kutokana na maneno ambayo unaweza kuwa umeyapitia. Anasema in your mess God is bringing out a message out of it. Na anasema katika hali yako ya maisha, majaribio ambayo unaopitia pia ni kana kwamba majaribio hayo yatakuwa ushuhuda siku moja. Chochote ambacho umepitia, hende kawa ni crisis fulani katika maisha yako, Mungu anasema, Rick Warren anasema Bwana atadirisha Kristo kutokana na crisis katika maisha yako. Na ningependa niseme kwamba katika maisha tunayoishi Ukristo, ni katika crisis umaana wa Ukristo unadirika. Kipindi ambapo tunapitia majaribu katika maisha yetu, hapo ndipo basi msimamo na umaana wa Ukristo unadirika katika maisha yetu. Na kwa hivyo ningependa nikujulishe kwamba jaribio hili ambalo unaolipitia kwa sasa sio kana kwamba ni jaribio hatimaye litakuangamiza, bali ni jaribio ambalo litakuunda kukuleta katika utajiri wa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hakuna experience ambayo Bwana ataipoteza katika maisha yetu. Hebu nikurudishe katika Biblia, imenakili watu ambao walipitia experiences fulani katika maisha yao. Zingine si experiences mzuri. Kwa wakati mmoja katika Agano la Kale, Musa aliweza kupitia katika experiences na majaribu makubwa katika maisha yake. Experience aliyopitia ya kwanza ambayo iliweza kumpelekea kuweza kwenda jangwani ni kipindi kile ambacho Musa aliweza kumuua Mumisri. Aliweza kufanya jambo la mauaji katika sehemu ya Misri, na kisha akatorokea jangwani na akakaa jangwani miaka 40 akiwa jangwani. Ningependa nikujulishe katika kipindi kile cha Musa kuwa jangwani, katika nyakati zake za kuwa jangwani, Bwana alikuwa anamwandaa kwamba katika miaka 40 ya jangwani pia atakuwa ameiva katika experience hicho, kwamba Bwana atatumia miaka 40 tena ya kumchukua Musa kuongoza wana wa Israeli miaka 40 jangwani kuelekeza katika nchi ya tumaini. Musa alimchagua Mwenyezi Mungu. Japo kwamba experience ya jangwani haikuwa ya kupendeza, ilikuwa ni jangwani ya kuumiza, lakini katika miaka 40 ya jangwani ya Musa ilikuwa ni miaka mingine tena ya uongozi 40 yake Musa kwa ajili ya kulitimiza kusudi la Mwenyezi Mungu. Yosef aliweza kupitia experience, licha ya kwamba alikuwa amependwa na baba yake Jakobo, lakini katika experience ya Joseph kwamba ndugu zake walimuonea wivu kiasi kwamba wakamuuza kwenda tena katika Misri. Mungu alimbariki Joseph hata kana kwamba alikuwa amekataliwa na ndugu zake, kiasi kwamba wakampawana kumuuza kwenda katika nchi ya Misri. Mwenyezi Mungu alitumia kipindi chake Joseph kuwa katika Misri kudirisha utukufu wake. Sijui ni lipi ambalo unalopitia linaloonyesha moyo wako kwamba maisha yako yamegandamizwa sana. Akiwa kule Misri, Joseph aliweza kukua kiasi kwamba akawa prime minister katika ile utawala wa Misri. Na sio tu kwamba alikuwa prime minister katika utawala wa Misri, Mwenyezi Mungu aliweza kumweka Joseph kuwa katika sehemu ile, akatumika kwa kiasi kwamba kuweka hifadhi ya chakula iliyoweza kudumisha wa Misri na watu wengine miaka zaidi ya 7. Unakumbuka vizuri Biblia inazungumzia katika kitabu cha Mwanzo kwamba wakati huo huo wale ambao ni ndugu zake walipokuwa katika nchi yao ya Kanani, wakati jangwa la njaa liliweza kuwavamia, waliweza kuenda katika nchi ya Misri, mahala ambapo waliweza kupata msaada kwa yule ambaye waliomkataa, ndiye aliwapea msaada katika kipindi hicho. Ndipo Joseph anasema kwamba kwa ndugu zake walidhani kana kwamba wamemfanyia mabaya kwa kuweza kumuuza kwenda katika nchi ya Misri, bali ni kusudi la Mwenyezi Mungu aliyokuwa ameliunda kwamba akienda katika Misri, basi ndugu zake na familia na jamaa na hata wa Misri wote uweze kupata uongozi wa mtu ambaye ameongozwa na mkono wa Mwenyezi Mungu, akawa kama mkombozi wao. Lakini nataka nikujulishe kwamba Mwenyezi Mungu afanyi mambo haya na watu wote. Biblia inasema katika kitabu kile cha Warumi sura ya 8 kwamba wale ambao wampendao Mwenyezi Mungu, kuna neno ambalo limetumika pale kwamba Mwenyezi Mungu yuwafanya mambo yote mema kwa wale wampendao. Na swali kubwa ya siku ya leo kwamba experience ambayo tunapitia katika maisha, swali kubwa, je, unampenda Mwenyezi Mungu? Umemtegemea Mwenyezi Mungu? Umemweka Mungu kuwa shabaha ya maisha yako? Umempenda Mungu kwa dhati hivi kwamba wewe umejenga tumaini lako kwake Mwenyezi Mungu huyu? Kwa kujenga tumaini lako kwake Mwenyezi Mungu, ndio basi inachochea imani na upendo wake Mwenyezi Mungu. Kwa tumaini lako kwake Mwenyezi Mungu inaleta tumaini, hilo linaleta imani na inaleta pendo kwake Mwenyezi Mungu. Je, umejenga tumaini lako kwake Mwenyezi Mungu? Unampenda Mwenyezi Mungu? Haumpendi Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kwamba umuonyeshe kwamba umempenda, lakini unampenda Mwenyezi Mungu kwa itikio kwamba Bwana amekupenda kwanza. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu hufanya mambo yote kwa wale ambao mpendao. Na ni bora kumpenda Mwenyezi Mungu. Hadi hii ya kitabu cha Warumi sura ya 8 fungu la 28 imepeanwa kwa misingi ya upendo wa Mwenyezi Mungu. Na upendo huu, ndugu zangu, hautokani na msukumo na mambo fulani ambayo unayoyafanya kwamba ungependa umridhishe Mwenyezi Mungu. Hende kawa unataka kufanya kwamba kwa sababu labda kwa jinsi ambayo umejitolea kwamba wewe ni Mkristo kwa kuimba kwako, kwa kufanya mambo fulani, lakini unampenda Mwenyezi Mungu kwa sababu alikupenda mbele. Ni itikio la upendo ambao tumeupokea kwa sababu Bwana ametupenda kwanza. Sasa sisi tunaitikia kwa lile pendo ambao Bwana amefanya katika maisha yetu. Umempenda Mwenyezi Mungu kwa moyo wa dhati. Umejitolea maisha yako kumpenda Bwana akayaongoze, ukayaachilie mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Unapompenda Mwenyezi Mungu na anapoongoza maisha yako, na kutokana na experience ile ambayo unapitia, ndugu zangu, inakupa nafasi Ya kwamba unaitikia neema ya Mwenyezi Mungu na kusudi lake. Unapoitikia sasa, unakuwa sio tu kumpenda Mwenyezi Mungu peke yake, lakini unakuwa pia chemchemi ya kuguza wengine kwa upendo wa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya kwanza fungu lake la 4 inasema tunapitia changamoto, kwamba yale ambayo tunayopitia yaliyo changamoto zozote zile ambazo tunazopitia tunazipitia na kufarijika kutokana na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ametufariji katika changamoto hizo, hivi kwamba hatimaye tuweze kuwa faraja kwa wengine katika mapito yao yaliyo na panda na shuka katika maisha haya. Siku ya leo hakuna changamoto ambayo unayopitia hivi kwamba katika ulimwengu huu Mungu akakosa kujihusisha nayo. Na hata kipindi hiki ambapo ulimwengu unapitia jambo kubwa la coronavirus, ningependa nikujulishe kwamba siri ya ushindi katika kipindi hiki na hata siku zijazo ni kwamba mpende Mungu wako kwa moyo wako wote. Mpende Mungu wako. Achilia maisha yako mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Jambo la coronavirus ndio linahangaisha na kuzua taharuki kubwa katika maisha ya ulimwengu wote, lakini ningependa nikujulishe kwamba coronavirus, kwa mpendo, ukiwa umeficha maisha yako katika Yesu Kristo, katika upendo wa Mwenyezi Mungu, Biblia inasema kwamba mambo yote Bwana hufanya mambo yote kwa mema kwa wale ambao wanaompenda. Na ningependa nikujulishe kwamba katika hali hiyo hakuna mapito ambayo tunayopitia, hakuna experience ambayo tunayopitia kwamba ni bure tu. Experience ambayo unapitia nyumbani, ende kawa katika kipindi hiki ambacho corona imeingia, kuna watu ambao wamepoteza kazi, wamepoteza ajira kwa sababu tena kuna sehemu nyingi zimefungwa. Kuna mtu ambaye amepoteza ajira na anasikia kana kwamba hamna haja tena ya kutumainia tena maisha haya, hamna haja tumaini tena katika maisha haya, kwamba maisha yameleta uchungu. Ningependa nikujulishe kwamba hata katika experience hiyo Bwana anaunda testimony katika maisha yako. Anaunda ushuhuda mkubwa. Ende kao katika maisha yako ya familia, kuna mambo fulani ambayo unayopitia, unapojaribu kuwaza unaona kana kwamba mambo fulani hayajaenda sawa. Hakuna wastage of experience ambao unaopitia. There is no wastage of experience ambao unaopitia. Inamaanisha kwamba hata katika hali hiyo Bwana anaunda jambo jipya katika maisha yako ya kiroho. Bwana anaunda jambo jipya na anakuunda katika kusudi lake njema, hivi kwamba hatimaye ukaweza kusherekea ukisema nimeona mkono wa Bwana katika maisha yangu. Hakuna jambo ambalo umelipitia katika maisha yako. Hende kawa kuna watu ambao wanapitia mambo ambayo imewasukuma katika familia. Ende kawa mmoja katika familia ni mlevi, kuna mmoja ambaye hajafaulu kwa jambo moja ama lingine. Katika kipindi hiki tunachoishi, ndoa zetu zinajaribiwa pakubwa sana. Kunawezekana kuna mwingine ambaye katika maisha yake ya ndoa kumeingia ama kumezuka changamoto kubwa katika maisha hayo. Ningependa nikujulishe kwamba hata katika hali hiyo tumainia Mwenyezi Mungu. Tumainia Mwenyezi Mungu, kwa sababu vitu vingine vyote ambavyo ungetaka kuweka tumaini lako havitafua dafu. Tumainia Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika experience hiyo hatimaye Bwana atajitukuza na atainua bendera yake isimame kwamba yeye ndiye kiongozi wa maisha yetu. Najua kuna wengi wanaojiuliza ni lini hata makanisa yatafunguliwa waweze kumwabudu Mungu vikamilifu. Hauhitaji kanisa kufunguliwa hivi kwamba ukamwabudu Mungu kwa vikamilifu. Mtukuzeni Bwana, muinue Mwenyezi Mungu, muabudu Mungu katika roho na kweli, hata ukiwa katika nyumbani kwako. Najua kuna wengi ambao wamejaribiwa sana kwa sababu kwamba makanisa bado ile joto la ushirika katika ibada imepungua, kwamba hatukutani mahala ambapo tumekutana katika ushirika. Lakini mahala popote ulipo, ningependa Ukaegemeze moyo wako kwake Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika experience hii ambayo unayopitia hata sasa, Mwenyezi Mungu anatengeneza jambo jipya katika maisha yako. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12, Mtume Paulo anasema kwamba Mwenyezi Mungu amechagua wale ambao wanaonekana wadhaifu katika maisha yao na kuweza kuweka ushuhuda mkubwa kupitia kwa neema yake. Anasema kwamba neema yake yatosha, kwa sababu uwezo wa Mwenyezi Mungu unaimarisha hata anayeonekana kwamba ni kiumbe dhaifu. Unaposikia kana kwamba saa ingine unajaribu kuomba, unasikia kana kwamba uko hafifu katika maisha yako, ningependa nikujulishe kwamba endelea tumainia Mwenyezi Mungu, rudia tena, kwa sababu Bwana atakuwezesha, kwa sababu Bwana atakuwezesha kwa nguvu zake. Ende kawa umpoteza mwandani katika familia, usikose ama usikate tamaa na tumaini kwake Mwenyezi Mungu. Ende kawa katika maisha yako kuna mmoja katika familia amekuwa mgonjwa, usiweze kukata tumaini kwake Mwenyezi Mungu. Mtumainie Mwenyezi Mungu hata katika hali hiyo. Ende kawa katika maisha haya kumekosa hata lishe katika maisha yetu ya familia, ningependa nikwambie ndugu yangu na dada yangu, mtumainie Mwenyezi Mungu kwamba katika yeye atatuwezesha, kwamba kipindi hiki hakitadumu milele zote, kwa sababu Bwana yu pamoja nasi. Siku ya leo ningependa niweze kukualika ama kutoa mwito wa pekee kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, kwamba Mungu ametuita katika wokovu. Tumpende Mwenyezi Mungu kwa sababu alitupenda mbele, na ametualika katika wokovu huu, katika upya wake Yesu Kristo, hivi kwamba akafanye jambo jipya katika maisha yetu, na hivi kwamba tunaposhirikishwa katika pendo lake huyu Yesu Kristo, chochote tunachokipitia hatakuwa peke yetu, lakini sisi pamoja na Yesu Kristo. Na jambo la pili, ningependa nikualike kwamba katika njia ya kipekee, iwapo uko nyumbani kwako, usikose kuendelea kusimama kwa imani. Jambo la kwanza, toa maisha yako kwake Yesu Kristo, ushirikishwe katika pendo lake Yesu Kristo, hivi kwamba katika mtazamo huo Kristo akatawale maisha yako. Na jambo la pili, usikate tumaini lake Yesu Kristo, mtegemee na uchukue nafasi ya kwanza ya kuendelea kutumainia huyu Yesu Kristo hata mahala popote ulipo, kwa kufanya kazi njema pamoja naye. Na jambo la tatu, chochote ambacho unachokipitia ni ushuhuda kwa wengine, ni ushuhuda kwangu na kwako. Experience yote ambayo tunapitia katika maisha, Bwana anaendelea kuweka ushuhuda katika maisha yetu, hivi kwamba experience hii ambayo unapitia, mama, ndugu yangu, kijana, mtoto, na katika karne ya sasa, hata katika ulimwengu wote, jinsi ambavyo tunaopitia kipindi hiki, ni Bwana anaandaa ushuhuda mkubwa katika maisha yetu. Na kwa hivyo katika hali zozote zile, Bwana hutuunda katika experiences za maisha. Hata sasa najua Bwana anatuandaa kwa ajili ya experiences fulani ya maisha na kutuunda kwa ajili ya kusudi lake la milele. Ningependa ujisalimishe kwake Yesu Kristo, ujiweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu, atatuongoza salama. Yeye ni mwaminifu, yale ambaye ameahidi, Bwana huyu ni mwaminifu kwamba atakuwa pamoja nasi kwa hali zote. Mpendo ambaye nisikia, ni wito wangu wa pekee kwamba achilia maisha yako mikononi mwake Mwenyezi Mungu, atakuongoza salama. Mtumainie Mwenyezi Mungu kwa wakati wa wema, hata wakati ambao ni wa mabaya, hivi kwamba kwa kumtumainia atatuongoza salama na yote atatuwezesha katika yote. Mungu akubariki tunapoomba pamoja. Baba wetu na Mungu wetu tupendaye, Mwokozi wetu, umekuwa pamoja nasi katika maisha yetu. Kwa kila hali tumeona mkono wako, kwa uzuri na hata katika mambo magumu katika maisha yetu, ni wewe umekuwa kiongozi wa maisha yetu.
Na kwa sababu unatupenda na kutujali kwa njia zote, Baba, tumechagua kuweka tumaini letu kwako wewe. Utulinde na ututunze. Bariki msikilizaji wangu mahala alipo na katika experience anayoipitia katika maisha. Baba, naliomba ukatukuzwe katika yote, hatimaye katika utajiri wa utukufu wako Baba, tufanikiwe kwamba hata katika kipindi hiki cha corona kwamba utatusaidia, utakuwa pamoja nasi, utakuwa msaada wetu, utatuwezesha na hatimaye tutakuwa washindi pamoja nawe. Tubariki Bwana wa mbinguni, utupe tumaini hili liendelee kudumu pamoja nasi. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.